Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wamesisitizwa kutoa ushirikiano kwa watendaji watakaopita kuweka anwani za makazi na postikodi ili kutimiza azma ya serikali ya kujua idadi ya nyumba zilizomo ndani ya mkoa huo na kupanga vyema mipango ya maendeleo endelevu. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid ameyasema hayo katika uzinduzi wa uwekaji wa anwani za makazi na postikodi huko Jumbi Bango la Mkoa, ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kudhibiti vitendo vya kihalifu pamoja na majanga mbalimbali ikiwemo ya moto. Akizitaja faida nyingine ni upatikanaji wa bidhaa kwa njia ya mtandao, hali itakayopelekea kufungua fursa nyingi ikiwemo sekta ya biashara, huku akiwataka wananchi kuunga mkono juhudi hizo kwa kuzitunza anwani na postikodi hizo zilizowekwa katika maeneo yao.
Serikali kwa makusudi ikaona kwamba ipo haja ya kufanya hii kazi ya anwani za makazi katika maeneo yetu yote ya Tanzania. Kwa maana hiyo, sisi wanamkoa wa Kusini Unguja tumeanza kuainisha anwani za makazi katika maeneo yetu ili kujua kwamba wewe wananchi unaishi wapi, unakaa nyumba gani, unakaa barabara gani. Hii ni suala la kimtandao, sio ile zamani kwamba ukifika mweleze mwenzako kwamba mie njoo kwenye mbuyu fulani, kitu fulani, njoo kwenye nani, utakuta mzee fulani. Hamna. Sasa hivi ni suala zima la mtandao. Mtu akiwepo nje ya nchi, ikiwa anakuhitaji wapi huko, itakuwa ni rahisi sana kuona wapi huko. Umuhimu gani tunaupata katika suala hili? Kwanza ni suala zima la kujulikana wapi uko kimtandao, na vile vile suala zima la usalama katika maeneo yetu. Pale ambapo pametokea tatizo lolote katika nyumba yako, inalazimika kumwambia kwamba niko mtaa fulani, nyumba fulani. Hii inatosha kuona kwamba namba niliyopo na mtaa fulani, kujua wapi aweze kuokoa, wapi uko mwenzangu. Na suala la usalama, pale ambapo nyumba yako imepata matatizo au mwenyewe unapata matatizo, unawajulisha tu, mfano zimamoto, unajulisha kwa wepesi kwamba tuko katika eneo fulani, namba fulani, inakuwa na wao tayari wamekuwa wameshaunganishwa katika suala la mtandao, inakuwa ni rahisi kupatikana kiurahisi kabisa na kutatua lile tatizo ambalo lipo kimsingi. Sasa nini nawaambia wananchi? Wananchi nawaambia kwamba tushirikiane kuhakikisha hili zoezi, kwa sababu ni la kitaifa, linafanikiwa kikamilifu. Tukishirikiana likifanikiwa, itakuwa yale malengo ya taifa yanafikiwa, kwa sababu sasa hivi tunaunganisha hasa wale wafanyabiashara ambao wana mtandao wa kibiashara, inakuwa ni rahisi kuagiza bidhaa na ukapelekewa hadi nyumbani kwako, badala ya kwenda posta, pengine kwenda shughuli nyingine, mtu anakuja moja kwa moja nyumbani kwako na tatizo. Sasa nawaomba wananchi kushirikiana, mwape mashirikiano wataalamu wetu ambao tayari tumeshawapa taaluma ya kutosha, wanafahamu nini wanachokifanya. Usiwe na wasiwasi wananchi, toa taarifa kamili wanapokuja vijana wetu hawa, wataalamu wetu hawa, kuona namna gani ya kusajili nyumba yako, kusajili maeneo yako ambayo yako. Kwa maana hiyo, mtu akitoka mjini kama ni mgeni akifika, anajua tu kama naingia tu mguu nyumba namba fulani, basi anaangalia kwenye mitandao, anaangalia kwenye simu yake, moja kwa moja anakupata bila usumbufu. Naombeni sana wananchi kushirikiana, lakini vile vile nawaomba sana wafanyakazi wetu ambao wataalamu watashughulikia katika masuala haya, ni lazima tufanye kazi kwa umakini zaidi, ili taarifa zetu ziwe za uhakika, taarifa zetu ziwe na viwango kikamilifu kama taifa linavyotaka. Kwa maana hiyo, nawaomba sana wananchi na wafanyakazi tushirikiane, tuone zoezi hili linafanyika kwa kiwango kikubwa. Na sasa nawaambia wananchi, sasa hivi tumeanza kuweka alama hizi kwa manufaa yetu sisi wenyewe na taifa kwa ujumla. Naombeni sana hizi alama tulizoziweka muzitunze, muzitunze muweze kuzingatia na kuona kwamba ni muhimu sana, kwa sababu serikali imetumia gharama kubwa kuweka alama hii kwa manufaa ya shughuli zetu ili ziende vizuri zaidi. Wakati wa sensa ukija, inakuwa ni rahisi kuifanya hii kazi kwa mwelekeo ambao unatakiwa. Naomba sana wananchi Tushirikiane kwa pamoja ili tuone kwamba malengo yetu yanafanikiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kusini Rashid Makame Shamsi na mkuu wa wilaya ya Kati Marina Joel Thomas wamesema kwa upande wao watahakikisha wanalisimamia zoezi hilo ili liweze kukamilika kwa wakati uliopangwa.
Ratiba itakuwa inaendelea. Kwa mfano, kesho tutakuwa na timu mbili, tutajigawa timu mbili. Timu moja itaendelea kubaki pale Kitogani ya watu kama 16, watu kama 15, na timu ya watu 6 itaingia katika shehia ya Muungoni katika kubainisha njia na kuweka alama katika nyumba. Kwa hiyo kwa ufupi, zoezi hili ni moto moto. Tunaondoka hapa, maana yake kwanza ni kuelimisha wananchi, ambalo ndio kubwa zaidi, na mkuu wa mkoa hapa akatumia nafasi kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo mlinzi wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo tutajaribu kuelimisha wananchi katika shehia zetu zote ili kuweza kuona kuna umuhimu wa wao kuwa walinzi wa miundombinu hii ambayo itakuwa inatunzwa.
Kuhakikisha hii miundombinu ambayo inawekwa kwa ajili ya alama za anwani za makazi inatunzwa vizuri, sababu serikali ina nia njema kwa watumishi wake, na lengo hasa za kuweka hizi alama ni kurahisisha mambo mengi, swala zima la mawasiliano, swala zima la kibiashara, swala zima la kuweka miundombinu katika nchi yetu. Kwa hiyo kubwa ni mashirikiano na kutoa.
Nao wananchi waliofikiwa na zoezi hilo wameelezea kufurahishwa na hatua iliyofikiwa na serikali, ambapo wameahidi kuunga mkono kwa kuzitunza anwani hizo ili lengo la serikali liweze kufikiwa.
Zoezi hili limefanyika vizuri, nashukuru sana ufanyikaji wake. Kwa hiyo nashukuru tu viongozi wa serikali kwa taratibu zake walizoleta nzuri, faraja kubwa na umaarufu wa lango hili ilielekea Unguja sana na ulimwengu kuja kuitambua taratibu zote nilizonazo kani na kila aina ya taratibu za misaada zilizokuwa sizifahamu, basi waweze kunisaidia kifikra na kimawazo. Kwa hiyo nimesherehekea vizuri sana taratibu hili na zoezi hili. Mwenyezi Mungu ajalie serikali izidi kutuangalia wananchi wake.
Kwa kweli katika kitu ambacho kimenifurahisha na nabashasha nacho na furaha nacho, na namshukuru Mheshimiwa Rais kutengeneza masuala kama haya pamoja na viongozi wetu wa mikoa na wilaya, nafurahia sana kwa sababu kujua maeneo ya shehia ni kitu kizuri, na pia jamii itakuwa haipati tabu, wala na sisi pia tutakuwa hatupati shida tena katika utengenezaji wetu wa kazi, kwa sababu katika utekelezaji wetu wa kazi tunapotaka kufanya sasa hivi tunaweza tukasema na kwenda.